Si ya wazungu ile. Iko quiet, iko baharini huko kimya. Wewe unatoka kweli na kelele zako za aidha ni kasida. Hata upande wa imani yetu ya Wakristo kuna wadada wataweka nyimbo za Injili, wewe Muislamu ndio utaweka nyimbo za kaswida kwenye nyumba, ambayo kwenye biashara.
Hapo hapo.
Hivi kweli ni wapi ushawahi kuingia benki?
Yaani sasa nikwambie sasa madam, pale kuweka mziki sio, haikuwa ndio sababu, kwa sababu mimi nilivyokuwa naomba nisikilize.
Twende kwanza taratibu. Mimi nimekuuliza swali la msingi. Ni ofisi gani ambayo wewe unaenda unakuta wameweka mziki juu, watu wako kazini?
Hamna.
Hamna. Sisi kunakuwa kumetulia. Hata ukienda benki utakuta TV, kuna picha unaona, lakini sauti hausikii. Hausikii.
Hausikii.
Wewe, sisi tunasema hii kazi ni kazi kama kazi nyingine, na ni kazi ambazo tunawashawishi hawa mabosi kulipa wadada wanaojitambua.
Ndio. Ndio.
Unaposema wewe hawa umesoma, umeenda shule ukasomea, wewe mashefu ambao wanafanya kazi Hayati, Serena, wapi, unaweza kuwakuta wako wamefungulia miziki katika maeneo yao ya kazi.
Sasa hapana, hapana.
Jibu. Hapana. Sasa wewe kwa nini ulifungulia hapo na pale ni ofisini kwako?
Kwa sababu mfumo wa maisha niliokuta pale ndivyo ulivyokuwa.
Kwamba
Nilikuta kuna uhuru huo wa kusikiliza muziki. Hata binti niliyomkuta pale wa watoto alikuwa ndo system hiyo anaifanya. Hata madam mwenyewe akikuta mnasikiliza nyimbo kwenye simu, anakwambia kwa nini mnasikiliza nyimbo kwenye simu? Weka connect kwenye Bluetooth, kwa kuna speaker pale. Kwa hiyo una connect unasikiliza. Kwa hiyo hiyo ni nanili ambayo mimi nimeikuta pale.
Ni mfumo uliokuta.
Ni mfumo niliokuta pale.
Sasa iweje yeye baadaye aja
Labda tu tuseme alichokuwa na hapendi ni hizo kaswida na Qur'an. Sasa ndivyo angeniambia kwamba sitaki usikilize kasida na Qur'an, mimi ningemuelewa. Lakini kama ni mziki, kusema kwamba naweka mziki, aliruhusu kabisa. Hata yeye alikuwa kuna muda anaweka, akikuta umeweka kwenye simu.
Aliruhusu. Bosi akiwekwa, bosi ngoja kwanza.
Yes, akikuta umeweka kwenye simu, madam anakuambia weka kwenye Bluetooth ili mziki huo mzito.
Ehe, lakini ngoja nikwambie kitu. Bosi akifanya jambo haimaanishi kwamba na wewe ulifanya.
Yes, najua.
Umeelewa eh? Usema hata yeye muda mwingine na yeye anafanya, yeye ni bosi.
Najua ndio.
Wewe huwezi kwenda kwa sababu bosi anafanya hivi na mimi nafanya. Hiyo utakuwa unafanya mashindano, na ndio hapo mwanzo wa kwanza kumkwaza, na mara nyingi ndio unakuta sasa hakwambii moja kwa moja, inabidi aje huku ana sehemu ya kusemea, anasema.
Ndio, najua. Anakuja huko. Ndio.
Ehe, kwa hiyo hilo swala la wewe kuweka mziki mkubwa unasema ni mfumo ambao uliukuta pale.
Nimeukuta pale ndio. Nimeukuta pale kabisa. Kama ningekuwa sijaukuta pale basi nisingejaribu kabisa.
Lakini malalamiko yake mengine alikuwa ni kwamba sasa akiwa anakuita, yani anatumia nguvu kubwa sana kwamba usikii ukiingia chumbani, yani ni kwamba ni mziki uko juu, sauti iko juu, ataita ataita. Na pale si alikuwa na watoto wadogo?
Hapana. Yaani hilo pale kuna watoto, lakini sidhani kama nilikuwa na uwezo wa kuweka mziki kwenye simu yangu hii akiita nisisikie.
Kulikuwa kuna watoto?
Hapana. Mimi
Hapo wakati mimi niko hapa ofisini hapa, nikisikia tu jikoni mtu kawasha simu yake, yani haraka sana anazima, kwa sababu hii ni ofisi.
hapana madam.
Unajua bosi wako anafanya kazi nyumbani?
Najua lakini yuko juu.
Si anafanyia kazi nyumbani, yuko juu.
Anafanya yani ofisi yake ipo juu. Yaani mimi nataka niweke wazi ili isionekane yani pale ndani hata wewe ukifika pale ndani ukipaona palivyo.
Yuko juu ofisi. Ehe.
Kwanza system yake alikuwa akija haiti sebleni. Anafungua mlango kidogo, anaita Hawa, akinikuta na swali ndo anarudi nyuma. Mimi nahisi tu kitu ambacho alikuwa hapendi ni ile nanili ya kunikuta nipo na swali au wakati mwingine nipo na yani hilo ndo lilikuwa linamkera.
Yani kwamba mtu apende uswali kweli? Kuna binadamu asiyependa binadamu aswali?
Kabisa, kabisa. Labda unajua mabosi madam wanataka wale watu wa dini yao labda.
Hapana.
Kuna bosi mwingine hapo walikuwa wanakuja, mimi nilivyokuwepo hapa, walikuwa wanasema nataka Mkristo mwenzangu, Muislamu mwenzangu, ili kuepuka hizi mambo hizi.
Sawa, sawa, lakini mpaka hapana. Hizi mambo kwa sababu unapoenda kule zinakuwa kero pale ambapo wewe unafanya kupita kiasi. Kwa sababu wewe ukienda pale ukafanya majukumu yako sawa, bila kuingiza hizo mambo ya hata Wakristo kwa Wakristo, unapokuwa pale wewe ni kuanza kusikiliza hizo nyimbo za Injili wakati uko kazini. Utasikiliza muda wako na unasikiliza na earphone, umeenda zako kupumzika, ushamaliza kazi, weka headphone zako, sikiliza kasida yako au nyimbo zako za Injili. Lakini muda wa kazi bosi wako anahitaji wewe uko pale kuhudumia masuala ya nyumbani. Nyumbani kuna kupika, kuna ishu za watoto, kuna usafi. Ina maana kuna ile interaction. Sasa utakapokuwa umeweka miziki, yani ni distraction, ni distraction. Hiyo akifanya dada traditional, sawa, Unaweza kusema huyu dada bado anahitaji sana training na miongozo, inabidi uende naye. Lakini inapokuwa mtu kwa mfano mtu alikuwa anakulipa 300,000, kwa Tanzania hatuwezi kusema 300,000 ni hela ndogo, alafu bado aanze sasa kukimbizana na wewe tena kama dada aliyemwokota mtaani au aliyemwagiza kijijini, hiyo kitu inakuwa sio sawa. Kwa hiyo ina maana hivi tunavyoongea unatakiwa hicho kitu wewe uwe umejifunza kwamba okay, napenda kuswali, which is very good. Mimi napenda mtu yote anayemwamini Mungu ni mtu mwema, ni mtu ambaye yani hawezi kufanya matendo mabaya kwa sababu ana hofu ya Mungu. Na siamini kama kuna binadamu bosi anamchukia dada kwa sababu anasali. Ila mimi naamini kero zilikuwa ni distraction ambazo hata mimi nisingeweza kuzivumilia. Mtu akianza hapo kupiga nyimbo zake sijui ni za Injili, ni za kaswida, mimi sasa kichwa changu kinawaza mtu yule pale yuko kazini, yule bosi wako ana biashara na wewe unajua, na muda mwingi yuko kazi anafanyia nyumbani. Hivyo vitu lazima mwe mnajiongeza.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Haya. Sijui kuna kitu ambacho mimi binafsi sasa kwa hicho kinanihusu mimi. Ukalalamika kwamba pale Wadada Center wanatutumia tu. Hizo ni kauli zako ulizokuwa unaongea huko pembeni. Lakini kwa kuwa wale mabosi ni watu wetu, tunafanya nao huduma, wanatuambia jamani, huyu mtu wenu mbona anasema mnawatumia?
Yani kuwatumia kivipi? Yani hapo ndo nijue.
Tunawatumia nyie.
Yani mimi ndo nisema na mimi
Yani Wadada Center inawatumia nyinyi, yani kwamba hivyo mnavyokuja hapa, sawa, ofisi mabosi wanalipa gharama za huduma, gharama za huduma ambazo ndio wadada wanapokelewa hapa, sawa, wanafanyiwa facilitation zote za kula, kulala na training. Tuna watu tumewaajiri, tunawalipa mishahara, kuna jengo, kuna gharama zote. Mabosi wanalipa. Wadada wao wanatakiwa kuweka bondi, kwa sababu kuna wadada walioonyesha mifano mibaya, walioonyesha kutokuwa waaminifu. Anaenda kazini hakai mwaka, na we ni mmoja wapo, umesha nyumba zote tulizokupeleka hujakaa mwaka. Lakini wale mabosi wanatakiwa wapatiwe replacements kwa sababu walilipa gharama. Na we unapokuwa haui makini kwenye kazi yako, sisi haiwezi kutuingiza sisi cost. Cost inabidi uingie wewe ili uweze kuona ule uchungu kwamba kumbe natakiwa niwe makini kazini ili nisipoteze hela yangu. Kwa sababu ile dhamana, bosi akisema tu huwezi kazi, inabidi abadilishiwe dada kwa gharama za dhamana yako. Kwa hiyo wewe ndio ukasema kwamba wale Wadada Center wanafanyaje? Wanatutumia.
Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia bosi. Nilikaa na bosi au nilikaa na mtu mwingine nikamwambia ndo akanipeleka.
Ukawa unalalamika. Na bosi sasa mtu mwingine gani? Si bosi tena. Unasema wale Wadada Center wanatutumia tu.
Sasa mimi nawezaje kumwambia?
Hapo sasa ndio mnakuwa mnawatongoza wawape zile dhamana. Si tunasema ile dhamana inatakiwa ije huko ofisini ili ikae, ukimaliza mwaka wewe ndio urudishiwe.
Mbona mimi sasa hiyo dhamana naijua?
Sasa wakati unamtongoza akupe hiyo dhamana ndio unaanza kurusha maneno sasa, hana lolote, wanatutumia tu. Yani sasa tunawatumiaje? Mimi kwa sababu kwanza sehemu zote ulikuwa umeshindwa kazi, nikasema okay, kama amesema hivyo sawa, haina shida. Lakini kwa kuwa ni kitu ambacho hatukifanyi kwa siri, tunatangaza hadharani, anayetaka kuja hapa aje, lakini aje akijua kabisa tunakupa hii platform bure, lakini lazima uweze kufuata utaratibu wake. Utaratibu wake ni kufanya kazi mwaka mzima vizuri kabisa kwa bosi wako.
Taratibu, yes.
Bosi wako akisema we ni mjeuri, una tabia za ajabu, umeshindwa kufanya kazi, hiyo itakula kwako. Kwa sababu sisi hatuko hapa kupoteza muda. Kwa hiyo hii sio kwamba ni kitu ambacho mimi nimekificha au tunaficha. Sisi tunatangaza hapa kila siku, watu si wanaona tuna kazi zetu. Tunazitangaza kuepusha hayo maneno ya kusema kwamba mnawatumia. Hakuna, sisi wewe ulitufuata mwenyewe, si ndio? Ulikuja mwenyewe. Mkataba wetu uliusoma, ukauona ulivyo kwamba kuna kuweka dhamana, na endapo utashindwa kazi bosi wako atapatiwa replacement kwa gharama zako. Bado still ukakubali. Sasa ukisema tunakutumia, tunakutumiaje? Umelazimishwa wapi?
Lakini mimi mbona hiyo sikuisema madam? Ndio maana nibaki nashangaa. Mimi sikutamka kitu kama hicho na sijui kwa nini yeye alitamka kitu kama hicho kwako.
Mtu atasema tu kitu ambacho hujasema.
Mimi kwa kweli sikusema kitu kama sababu mimi na swali na nasema hivi, sikutamka kitu kama hicho kwa kweli madam.
Unasema una swali. Unasema una swali, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Kwa sababu kwa mtu ambaye ana mawazo kama hayo ni mtu ambaye ana chuki, ni mtu binafsi.
Kwa sababu mimi nazijua.
Kwa sababu sisi huu mradi tunauendesha kwa gharama kubwa sana. Kwa gharama kubwa sana, na hela ambayo inapatikana hapa inaishia kwenye huku huku kwenye uendeshaji. Otherwise tungekuwa kuna maisha fulani ambayo tunakuwa nayo. Kila siku niko na maisha yale yale.
Kwa hiyo hela yote inayopatikana hapa ni hela ndogo ambayo ndio tunagawanya humu humu, tunaendelea kuishi, hakuna chochote cha ajabu kilichopatikana.
Yes.
Mpaka mtu anasikia hiyo chuki na wivu wa kusema kwamba hawa watu wanatumia. Yaani wewe huoni kwamba hawa watu wamejitoa kiasi gani kuweza kutupa hizi huduma bure na kuweza kutusaidia, tunaweza kupata ajira ambazo hata hizo ajira Tanzania hakuna. Mishahara hii tunayotangaza bado ni kitu kikubwa ambacho tumeweza kufanya, ni mapinduzi makubwa tumefanya.